So kitu cha tatu ambacho it's quite interesting kuhusu the RAV4, specifically hii generation, ni muonekano. Sawa, na hii najua nilisha make that point before na narudia tena wazee. Muonekano wa hii gari ni mzuri, yani looks. Unajua ng'ombe ile looks can be deceiving. Hii bwana kama ni kutudeceive inaisha tu deceive. Kwa sababu muonekano ni mzuri. Na and I can tell you kwa nini muonekano mzuri. Miwaga kuna point ambayo naambiaga watu kwenye mambo ya magari, waga wanaonaga kama chizi. Nikisemaga hiki kitu, naambia wazee, kuna gari linakuwa lina sura ya kiume, kuna gari lina sura ya kike. Oh, watu, oh bwana nyie, bwana gari mzungu bwana hajaandika mali jenda sijui nini. Sasa kama unabisha sasa hivi wewe una hela, nenda kanunue Nissan Juke basi. Wanaume nenda kanunue Nissan Juke, nenda showroom sasa hivi anataka Juke bwana, nunua Juke. Na mimi nakwambia kama una washikaji ambao ni wa kweli, wanao wa kweli kabisa, watakwambia, "Oh mwanangu, hii chuma sio." Sawa. Sasa hiyo haiepukiki. Na especially na ukaja kwa sisi tena watu wengine ambao ni machizi magari ndo kabisa, yani magari yanaongeaga na sisi kabisa. Yani nakwambia kabisa bwana, mimi nataka ninunulie suruali ya jeans nivalishe. Mimi nataka ninunulie hii ile nyingine, nakwambia bwana, mimi ninunulie kipedo na kitopu nivalishe. However, RAV4 hii mwanangu, hii nakwambia ninunulie mwanangu, ile zinaitwaga cargo pants. Ninunulie cargo pants na buti la Caterpillar. And I'll be ready to go everywhere. Sawa. Yani muonekano ni mzuri, it's rugged yani. Yani ni gari ambayo hata ukitaka kwenda nao off road huogopi, yani huoni kama limekaa kimayai mayai kwamba mbona kama inaweza lika disappoint. And the Toyota they did a great job kwenye hilo, kwa sababu hata ukianza kuangalia kwenye class ya compact SUVs nyingi kama Subaru Forester, Mazda CX-5, hizi sijui BMX3, RAV4 ndio inakuja na ground clearance kubwa, inakuja na ground clearance kubwa kuliko compact SUV yoyote. Huyu jamaa anaendesha Noah